Habari gani mtazamaji wa UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Story ambayo imeonekana kwa gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na goli ambao Simba Sports Club walifunga, lakini pia penalty namna ambayo ilikuwepo. Wapo ambao wanaamini kwamba ilikuwa penalty halali, wapo ambao wanaamini kwamba ilikuwa ni penalty halali. Sasa tutazame tukio namna ambavyo lilikuwa linaendelea ndani ya uwanja, pia kwenye penalty box. Hicho ni kitu ambacho naweza nikakizungumza. Of course lazima umwangalie mtu kama Chama Clatous, exposure aliyokuwa nao au composure aliyokuwa nao, ubunifu pia ambao tumekuwa tunauzungumza, kujua namna gani ambavyo anatumia nafasi hizi kuweza kujipatia sehemu ya ushindi ndani ya Simba Sports Club, lakini na pia ule uimara ambao amekuwa nao, utulivu ambao amekuwa nao, anajua namna gani ambavyo anaweza akapossess ball, akaachia mali, akapiga zile penetration pass, ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa. Na of course Chama amekuwa anasifiwa sana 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 kulingana na ule uimara ambao amekuwa nao, lakini lazima tukubali kwamba Simba ni timu ambayo ina mchezaji ambaye ana hali ya utulivu zaidi, high composure. Lazima tumzungumzie most valuable player MVP Chama Clatous. Sasa hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinazungumza sana sana kwa Chama Clatous kwamba je, ilikuwa ni penalty halali au haikuwa penalty halali? Of course kwa vitu binafsi naweza nikasema kwamba nikaingia kwenye ile list ambao wanaamini kwamba ilikuwa ni penalty halali kwa sababu Edmund John ambaye ni mchezaji wa Yanga unaweza kusema kwamba amemfanyia madhambi Chama Clatous. Tazama namna ambavyo Chama alikuwa anajaribu kuweza kuchukua ule mpira aweze kupiga kwenye ile net, lakini pia anatokea mtu kama Edmund John anakwamua ule mguu anaanguka kwenye penalty box. Kwa hiyo kwangu mimi to be honest ilikuwa ni penalty halali na hakuna doubt yote ambayo unaweza ukaizungumzia kwamba ilikuwa ni penalty halali au sio halali. Kwa hiyo ilikuwa ni penalty halali. Simba Sports Club wamefunga goli halali. Kwa mashabiki wa Yanga, of course tunaamini kwamba shabiki au shabiki lazima uwepo, sio mashabiki wote watakubali kwamba ilikuwa ni penalty au haikuwa penalty. Hii ni UhondoTV. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Lengo langu ni kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo.